Vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama. Sauti zishaanza kupotea, lakini otherwise yote kwa yote tuko kwenye jambo la Simba maeneo ya Coco Beach. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda, anaendelea kutupa afya njema.
Kwema?
Kwema kama unavyoniona hivi.
Jambo kidogo tu mmeitika, tamasha limefanywa Kisugu, hamna dogo nyinyi.
Hii ndo maana asili ya Simba nguvu moja. Ukituita wana Simba katika jambo la Simba, tuko tayari kujitoa kuhakikisha kwamba tuna support jambo la Simba linakwenda vizuri, jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Wazee wetu walipokaa chini kutengeneza slogan ya Simba nguvu moja, maana yake walijua jambo lolote ukitaka kwenda lazima nguvu zinahitajika, aidha ziwe za mdogo au ziwe za mkubwa. Leo hiki waandishi wa habari mlichokiona hapa, leo hiki waandishi wa habari mlichokishuhudia hapa, ndio maana ya slogan nguvu moja.
Mnakwenda kucheza na Al Ahly. Watu wengi wanadhani ni mfupa mgumu, mfupa ambao kwenu nyinyi ni mgumu, labda tusione kwenye hatua ya nusu fainali. Kisugu, zungumza na Watanzania, zungumza na wanasimba ambao wana mashaka kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahly.
Kwanza lazima nikiri, Al Ahly ni timu kubwa. Al Ahly ni timu bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia vigogo kwenye bara la Afrika unahitaji Al Ahly. Lakini dhamira ya Simba, ndoto ya Simba kuwa kubwa katika bara la Afrika. Safari tumeanza, safari imekuwa nzuri, safari inaleta matumaini kule ambako wana Simba tunafikiria kwenda na kufika, tayari safari tumeianza. Maana yake leo kama chama cha mpira wa miguu katika bara la Afrika zinateua timu 8 katika mashindano ya Africa Super League, Simba Sports tunateuliwa, maana yake kwamba nasi tumeshakuwa wakubwa. Lakini tunapohitaji kuwa wakubwa zaidi, lazima twende tukamfunga Al Ahly. Tunapohitaji kuwa wakubwa zaidi, lazima tukamtupe nje ya mashindano ya African Football Super League Al Ahly. Naamini kwamba tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Al Ahly tunakwenda kumfunga taifa na tunakwenda kumtoa katika mashindano katika ardhi ya Misri.
Nataka nikukumbushe wakati CEO Simba akiwa Barbara Gonzalez, wakati ameenda kushiriki mkutano kwa mara ya kwanza pale Morocco kujadili mashindano haya ya African Football League, wakati ule wana propose ikiwa inaitwa Super League, watu walihisi ni brabra, watu walihisi ni story. Kesho kutwa tarehe 20 tunakwenda kushuhudia kile ambacho alikianza Barbara Gonzalez kinaenda kuwa cha kweli. Kile ambacho kilisemwa ni Simba pekee kutoka Tanzania itashiriki Super League, Kisugu, kinaenda kushuhudiwa kwa macho.
This is Simba. Hii ndio Simba, the big brand. Tunapozungumza kwamba Simba ni timu kubwa, maana yake ni hii. Na hii nataka niwaambie tu watazamaji wenu, unapozungumza Simba Sports, ukimsikia mtendaji yote amepewa kazi Simba Sports, cha kwanza watu wanaangalia IQ yake katika football ikoje. Wakati tunampa Barbara usio, watu wengi walijaji kutokana na jinsia. Lakini Simba hatukuangalia jinsia, tuliangalia uwezo wake Barbara ukoje. Leo hatuwezi kuzungumzia maendeleo ya Simba Sports Club, hatuwezi kuizungumzia Super League bila kumtaja CEO aliyekuwa Barbara. Na hii ndio watu wajifunze yale maneno ambayo walikuwa wanaongea ni kweli. Leo Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumpe kongere sana alikuwa CEO wetu Barbara, kuona kana kwamba alikwenda kutengeneza programu nzuri. Leo Simba tumeingia katika ubora, katika vilabu bora barani Afrika.
Ni mashindano kwa mara ya kwanza mnashiriki, sio kwa Simba tu, vilabu vyote barani Afrika. Kisugu, nahisi yatakuwa ni mashindano ya aina gani hasa zaidi kwenye ushindani?
Dhamira yawe mashindano mazuri, yawe mashindano ya kuvutia. Shirikisho mpira wa miguu katika bara la Afrika CAF wanategemea kuona mashindano yanakuwa mazuri ili wengine nao waige. Leo katika dunia kwenye mabara 6, haya mashindano ni bara pekee Afrika tulioweza mpaka kesho kutwa tunakwenda kuanza haya mashindano. Maana yake kuna mabara mengine wametoa macho kuangalia Afrika wanafanya nini. Si mabara tu mengine, hata mabara la Ulaya pia wanaangalia nini kufanya. Kwa hiyo tunategemea kuona mashindano kuwa bora. Ubora huu tutakao kwenda kuona ndio ubora ambao utakao kwenda kuwafanyisha na mabara mengine kutamani nao wafanyeje, waige.
Kisugu, kuna watu wameanza maneno wanasema eti oh, haya mashindano hayana vigezo, Simba kachukuliwa tu. Kisugu, najua wewe ni mzee wa data, unafuatilia vizuri. Tuambie, zungumza na watu ambao wanasema haya ni mashindano tu ambayo hayajachukuliwa kwa vigezo vyovyote.
Walioteua haya mashindano ya African Super League ni wenye mpira wao katika bara la Afrika. Ndio watu ambao waliopewa dhamana kusimamia soka kwenye bara la Afrika. Wanaongoza nchi 54. Wanaongoza timu zaidi ya 600 na something. Wao wameona mashindano tuanze na timu 8. Lakini moja kuangalia, hawakufuata rangi ya timu, hawakufuata urefu wa timu, Wamefuata quality na ubora wa timu. Kwa hiyo kwenye mpira wao walioamua vigezo kuviweka, na ndio watu ambao walioamua kuteua Simba Sports katika mashindano haya. Maneno wache waseme, wana haki ya kusema, kwa sababu ili Taurati itimie, ili Injili itimie, ili Zaburi lisimame, ili Qur'ani lazima watu waikubali, lazima wapingaji katika dunia wawepo. Endapo wapingaji katika dunia hawatokuwepo, basi maneno ya Mungu hatakuwa yamesimama. Kwa hiyo swala la kusema mashindano haya hayana ubora, wataendelea kusema, wataendelea kujibaraguza, na ndio maana slogan ya Simba tunasema haiwahusu.
Bwana Kisugu, ukiangalia katika tarehe hizi kuna michuano ya kimataifa, zile mechi za kirafiki, lakini pia kwa zile timu ambazo zinafuzu kombe la dunia ama AFCON ama CHAN na mechi nyinginezo za timu za taifa. Lakini unaona Al Ahly wamewazuia nyota wao Percy Tau pamoja na Aliou Dieng kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Unadhani Al Ahly wameipa uzito kiasi gani mechi hii ambayo mnaenda kucheza nao tarehe 20?
Al Ahly wameipa uzito mkubwa sana hii mechi kwa sababu kuu mbili. Moja, ubora wa mashindano. Al Ahly siku zote yeye anataka kutengeneza rekodi kwenye Afrika, kinachoanzishwa yeye aweze kuchukua.
Sawa sawa.
Lakini Al Ahly ya pili anakwenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na Simba Sports. Anakwenda kucheza wapi? Anakwenda kucheza katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Anakwenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na timu bora Simba Sports. Ubora wake ni upi? Al Ahly anaona amekanyaga mara tatu katika ardhi ya Tanzania anapigwa. Na ndio maana Al Ahly na wakubwa wake wote katika bara la Afrika. Anakaa chini, anaandika barua, anaomba chama cha soka wachezaji wake wasiteuliwe katika mataifa yao ili waweze kukaa pamoja kiasi kwamba waje kupata matokeo mazuri.
Lakini hapo hapo
Tunawaheshimu Simba Al Ahly kwa sababu ni wakubwa, lakini hatuwaogopi. Na ndio maana Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba, Salum Abdalla mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba hawajapoteza muda kuandika barua kupeleka katika chama cha mpira kuomba wachezaji wetu. Wachezaji wetu wakirudi tarehe 19, tarehe 20 mbungi kwa Mkapa, Al Ahly atake astake anakuja kufa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pamoja na hayo Kisugu, kuna mmoja kati ya viongozi wa Al Ahly alisema kwamba wao hawaiwazii sana Simba kwa sababu anasema kwamba watawatoa Simba bila tatizo, lakini wanawazia sana mechi itakayofuata baada ya hapa, kwa sababu mshindi wa jumla atakutana na mshindi kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Hizi kauli mbili unazionaje Kisugu?
Kuna msemo wa Kiswahili siku zote wanasema mdomo nyumba wa maneno. Hivi kama kweli uamini mechi ya kwanza wewe haikupi hofu, ulichoombea wachezaji wako katika mataifa yao wasiende ni nini? Unapotaka wachezaji wako wasiende kuangalia wazazi wao ni nini? Maana yake unapomkataza mtu kwenda katika taifa lake, asimuone baba yake, asimuone nani? Mama yake. Haya ni maneno ambayo wameamua kuyasema, na ndio maana wako wiki nzima Tanzania. Nyinyi mnajua tunatembea nao, tunakula nao, tunacheka nao.
Sawa? Viongozi hao.
Hivi kama Simba unachukulia timu ya kawaida, iweje unakuja katika ardhi ya Tanzania unakaa kinyemela ndani ya wiki nzima?
Sawa sawa.
Haya ni maneno tu ambayo anazungumza. Haya ni maneno ambayo sisi anaweza kututengenezea tubweteke. Simba tuko imara, Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Kikubwa tunasema wenye marangi ya manyaunyau haiwahusu.
Eh bwana. Kuna ongezeko la nyota kutokea katika klabu ya Borussia Dortmund, Anthony Modeste ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa mshambuliaji wao tegemeo Mohamed Sherif. Unadhani ongezeko la nyota huyo kwenye kikosi cha Al Ahly inaweza ikawa na impact gani kwenye mechi hiyo?
Naamini toka Mungu ailete dunia, toka nianze kuifahamu Al Ahly ya Misri, toka inaitwa National Al Ahly mpaka leo inaitwa Al Ahly.
Yes.
Si umeelewa vizuri? Haijawahi kuwa na Al Ahly ya moto kama Al Ahly ya Pitso Mosimane.
Mosimane ile.
Al Ahly inakuwa ya tatu kwa ubora katika vilabu bingwa vya dunia. Mechi ya tatu anacheza na Bayern Munich inakuwa 2-3-1, 2-1 hiyo.
Mbili, mbili bila, mbili bila.
2-2. Lakini wakati huo 2-2 Bayern Munich anajua amecheza na timu bora katika bara la Afrika.
Yes.
Ile ndio ilikuwa kali. Pitso Mosimane anatemka airport, waandishi mlikuwa mashahidi. Anasema nimekuja kuvunja mwiko katika ardhi ya Tanzania, ni Al Ahly kufungwa. Nini kilitokea?
Alikufa 1-0.
Waje na Cristiano Ronaldo, waje na Messi, waje na Benzema, wakija katika uwanja Benjamin William Mkapa katika ardhi ya Tanzania inaongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eh bwana. Yeyote
Kama tutawalinda sisi Tanzania, kama watakula vyakula vya Tanzania, kama watavuta hewa ya Tanzania, kama watakwenda kucheza katika uwanja ambao serikali wamewekeza zaidi ya bilioni 32, Al Ahly hawezi kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa.
uwanja mpya.
Nawaambia wana Simba, Waje kifua mbele. Endapo Al Ahly hajaondolewa katika mashindano, basi wana Simba waniulize kwa nini Al Ahly hajaondolewa kwenye mashindano.
Kisugu, watu wanakusikia lakini
Sina wasiwasi.